Kwenye taarifa kuu ni kwamba timu ya taifa ya soka ya wanawake chipukizi Junior Starlets imefuzu kwa mara ya pili kushiriki kombe la dunia kwa wasichana chini ya umri wa miaka 17 baada ya kuilaza Afrika Kusini mabao 3-1 katika mechi ya kusisimua iliyochezwa katika uwanja wa Nyayo. Sasa macho yote yataelekezwa kwenye maandalizi yao kuelekea mashindano ya mwaka 2026 yatakayoandaliwa nchini Morocco baada ya kuandikisha historia ya kufuzu kwa michuano ya kombe la mwaka 2024 katika Jamhuri ya Dominika. Hii hapa taarifa kamili.
Afrika Kusini ilianza vyema baada ya Katelo Milabana kufunga bao la mapema katika dakika ya 5.
Fanya madhambi hapa, 10 mgongoni, hatari! Goal!
Hata hivyo, Kenya ilirejea kwa nguvu kipindi cha pili ambapo Gaudesia Maloba alisawazisha katika dakika 70 kabla ya Brenda Awuor kufunga kwa mkwaju wa penalti katika dakika 85.
Brenda sasa. Brenda, goal!
Elizabeth Azeba aliongeza bao la tatu muda mfupi baadaye na kuhitimisha ushindi huo muhimu.
Yeah. Liz, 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 goal!
Ushindi huo umehakikishia Junior Starlets nafasi ya kushiriki kombe la dunia la FIFA la wasichana chini ya miaka 17 litakalofanyika kuanzia Oktoba 17 hadi Novemba 7 mwaka 2026.
Kipindi cha kwanza wengi wao walikuwa wameogopa kiasi. Sasa tukarudi kwa changing room, tukaongea, tukawakumbusha wako nyumbani. Hata kama hawajaicheza na fans wengi hivi, wa step up, wako nyumbani, watupatie results, na wamefanya hivyo.
Me congratulate the Kenyans, they deserved, because you remember how we lost the game first leg. We knew it won't be easy away from home, but I'm proud of my girls. They did their best. It's just that sometimes the game, you'll try everything, then the result will do otherwise.
Hii ni hatua nyingine ya kihistoria kwa soka ya Kenya baada ya Junior Starlets kuwa timu ya kwanza ya kandanda nchini kushiriki kombe la dunia mwaka 2024 nchini Jamhuri ya Dominika, ambapo waliandika historia na kuifunga Mexico mabao 2-1. Sasa macho yote yataelekezwa kwenye maandalizi yao kuelekea mashindano ya mwaka 2026.